E bwana, movie yetu inaanza na huyu mchizi anaitwa Freddy au Frederick. Hapa yupo kwa mpiga picha. Amekuja hapa kwa ajili ya kufanya photoshoot yeye pamoja na mchumba wake. Sasa jamaa amekaa hapa kwa muda mrefu kweli kweli. Baada ya masaa mawili kupita ndo mchumba wake ambaye anaitwa Tamara akawa amefika hapa. Jamaa kasha mind kachukia balaa. Tamara akamuomba pale msamaha. Mpiga picha bwana akamchukua Tamara akabadilisha nguo ili wafanye hilo zoezi. Wakiwa kwenye chumba cha kubadilishia nguo, Tamara akamuomba mpiga picha amsaidie kufunga zipu. Sasa mchizi bwana akamwambia mtoto wa kike, da, mpenzi wako anaonekana mkorofi kweli kweli. Tamara akasema, ah, kawaida tu huyo nishamzoea. Basi wakapiga pale picha kisha wakaondoka kwenda zao nyumbani. Wakiwa njiani, Tamara akijaribu kuangalia zile picha ambazo wamepiga, saa ngapi mchizi asisimamishe gari. Tamara akashangaa, akauliza, ah, kuna shida? Jamaa akasema, upumbavu ulionifanyia leo ulidhani nitakaa kimya? Yaani mimi ni wa kuniweka masaa mawili na kusubiria wewe? Tamara akasema leo kulikuwa na foleni sana, alafu nilipita pharmacy kuchukua dawa za baba. Sasa Tamara baba yake ni mgonjwa sana, alipita pharmacy kuchukua dawa zake, lakini mchizi hakujali hilo, akamwambia shuka kwenye gari yangu. Unajua Tamara hakuamini, lakini mchizi akauma msimamo kuwa Tamara ashuke. Na kweli Tamara akashuka ise. Jamaa akawasha gari kama utani, akaondoka pale. Mchizi alipofika nyumbani, sasa hapa nyumbani kwake jamaa anaishi na wakwe zake, yani baba na mama yake Tamara. Wakajaribu kumuita pale, lakini mchizi hata hakuitika, akanyoka zake chumbani. Mama akajua kabisa mkwe wake hayuko sawa. Muda mfupi baadaye Tamara naye akawa amefika hapa, kamsalimia pale babake ni mgonjwa, amemletea pia na dawa. Mama kwa hasira kweli kweli akamwambia Tamara, nakuhitaji nje. Basi Tamara akatoka kumsikiza mamake. Mama acha aanze kufoka. Hivyo una nini wewe? Yaani siku zote wewe ni wa kumkwaza tu mume wako mtarajiwa. Una akili timamu kweli? Unajitambua wewe? Tamara akasema, mama, mbona siku zote wewe unaona tu mimi ndo mbaya? Kwa nini hujawahi kufanya uchunguzi na kuona ubaya wake pia? Mama akasema, alivyokuwa anakulipia ada ya chuo hukuona ubaya wake? Alivyokuwa anatusaidia pesa chakula kule tulipokuwa tunaishi kwa shida, hukuona ubaya wake? Alipoamua kutuchukua na kuja kutuweka humu ndani kwake na sasa tunaishi kama wafalme, hukuona ubaya wake? Leo unaniambia mimi nifanye uchunguzi ni uone ubaya wake? Ubaya upi? Jifunze kuwa na shukurani we binti, kuwa na shukurani kabisa, na sitaki tena huo pumbavu jirudie siku nyingine. Mama akawa ameondoka pale aisee. Baadaye Tamara na Fred wako hapa anapata chakula. Sasa Tamara bwana ikabidi amuulize mchizi kwa sababu hawajaongea kabisa, ilikuwa ni ugomvi tu. Kamuuliza, vipi bwana za kazi vipi leo? Jamaa akamwandikia meseji, unazijua sheria zangu nikiwa mezani. Tamara akasema nitaka, yani hata kabla hajamaliza akamwambia, hivi wewe niache basi nile chakula kwa amani. Ukimya ukatawala pale aisee. Fred ni mkorofi kweli kweli kwa Tamara. Basi baadaye wakiingia chumbani kupumzika, Tamara ikabidi tu amuombe msamaha mchizi kuwa naomba unisamehe sana, haitajirudia tena. Jamaa bwana akawa amemsamehe Tamara aisee. Sasa mchizi bwana akataka penzi pale, kaanza kumshikashika pale. Sasa Tamara kama hayupo tayari, lakini mchizi sasa alijali hilo, akapiga mzigo hivyo hivyo. Baadaye Tamara akaenda bafuni analia kweli kweli, kwa sababu mchizi kapiga mzigo bila uhiari wa Tamara, yani ni kama kabakwa vile. Lakini Fred ndo hivyo waga anamfanyia hivyo daily Tamara, kwa hivyo ameshakuwa ni part ya maisha yake. Kesho yake Tamara akaenda kule kwa mpiga picha, kuna wigi lake alisahau kule, kwa hivyo kalifata. Mpiga picha alifurahi kweli kweli kumuona Tamara hapa, wakapiga stori nyingi sana pale na nini. Sasa mpiga picha akamwambia Tamara, huwezi ukaondoka bila kukupiga picha mbili tatu. Tamara akakubali. Sasa baada ya mchizi kumpiga zile picha, akawa anamuonesha huku anamuelezea, anamwambia unaziona hizi picha zinaonesha mwanamke mrembo ambaye kabeba huzuni kubwa sana moyoni mwake, japo anajaribu kupambana kwa tabasamu feki ili kuificha hiyo huzuni, lakini lenzi ya kamera huwezi kuificha. Sasa wakiwa pale, kabla Tamara hajamjibu, simu yake Tamara ikaita. Jamaa Fred kampigia simu. Tamara ikabidi akimbie kutoka pale arudi zake nyumbani. Akiwa kwenye gari, simu ya Tamara inaita tu. Fred anapiga simu kweli kweli, lakini Tamara hakupokea ile simu. Sasa akawa anakumbuka jinsi ambavyo walikutana na Fred kwa mara ya kwanza. Tamara maisha yao yalikuwa ni magumu sana. Walikuwa anauza sambusa yeye na mama yake. Fred siku moja akapita maeneo yale na akawa amenunua pale sambusa. Mama alimkubali kweli kweli Fred. Sijua tena mama akaona gari kali, akajua kabisa kuwa hapa pesa ipo, akamshobokea kweli kweli. Mama akasema, mwanangu, endapo hata nyumbani kwako labda utakuwa na kazi labda za kusafisha nyumba, sisi tupo tutakufanyia hiyo kazi. Lakini Fred wakati wote macho yake alikuwa kwa Tamara tu. Mama bwana, kutokana na uchangamfu wake Fred akapenda, akawa amemwachia pale mama pesa nyingi sana. Akamwambia mama, hizo utatumia na binti yako. Mama alifurahi kweli kweli.
Fred akaondoka pale. Lakini Tamara kuonesha kabisa kuvutiwa au kupenda chochote kile kwa Fred. Lakini mama sasa. Basi bwana, huo ndio ulikuwa mwanzo wa Fred na Tamara kuonana. Tamara alipofika nyumbani, Fred anamuuliza, mbona nakupigia simu zangu upokei? Tamara anasema nilikuwa busy. Alafu anaonesha ni kama hataki kuongea na Fred. Fred akasema, unajikuta nani wewe? Yaani unaishi kwangu na kulisha na kufanyia kila kitu na kusemesha unanijibu nyodo. Tamara akawa amenyanyuka pale. Fred akataka kama kumpiga. Sasa Tamara ile kukwepa akawa ameanguka chini aisee. Fred akasema, unaona sasa, mimi hata sijakugusa, umeanguka mwenyewe. Tamara alilia kweli kweli pale chini aisee. Fred anamwangalia tu. Kesho yake asubuhi Tamara yuko hapa analia kweli kweli. Mama akamkuta hapa akamuuliza Tamara, vipi? Tamara akasema, mama, nateseka sana mama yangu. Fred ananitesa sana mama. Unajua mama alichomwambia Tamara? Akamwambia Tamara, haya mambo yote yataisha mtakapooana. Kila kitu kitakuwa sawa mtakapooana. Unajua Tamara hakuamini. Akajiuliza, huyu mamangu kweli huyu? Akasema, mama, ina maana wewe usikie uchungu mimi kuteseka, usikie uchungu mimi kunyanyasika? Mama akasema, Tamara, usitake kunikorofisha asubuhi yote hii. Unataka kuniambia kuwa wewe ndo mwanamke wa kwanza kupigwa na mwanaume? Wewe ndo mwanamke wa kwanza kunyanyaswa na mwanaume? Hebu kuwa na shukurani. Amekusaidia mangapi yo Freddy? Mbona unataka kuona mabaya yake tu? Mema yake mbona huyaoni? Unajua Tamara kuamini aise. Siku zote mama yuko upande wa Freddy na sio mtoto wake. Baadaye Tamara akiwa hapa amelala, akawa anakumbuka kwamba siku ile sasa baada ya Freddy kuondoka pale na mama kuwa amemwambia kuwa ikipatikana kazi nyumbani kwa Freddy hata kufanya usafi awashtue. Siku moja bwana Fred akawaita hapa nyumbani, wakapiga pale usafi na nini. Fred akamuuliza Tamara kuwa vipi wewe kuhusu shule unasoma? Tamara akasema hapana, shule hasomi kwa sababu babake baada ya kuumwa Tamara ilibidi aache shule. Sasa mchizi akamwambia Tamara kuwa unaonaje siku moja tukitoka lunch tukaenda kuyazungumza hayo mambo kwa upana zaidi? Mama alikuwa pale, Tamara akamwangalia mamake, mama akasema kubali. Tamara bwana akasema hakuna shida, mimi niko tayari. Basi jamaa akasema hakuna shida, tutapanga. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa mchizi kumrudisha chuo Tamara, na ndo kitu ambacho kinamtesa Tamara mpaka leo, mchizi kutumia pesa zake kumsomesha. Tamara akiwa hapa, mlango unagongwa kwa sababu Tamara alikuwa amejifungia kwenye chumba kingine tofauti na kula ambako analala yeye na Freddy. Freddy akamwambia Tamara, kwanza kabisa naomba unisamehe kwa kile kilichotokea jana usiku, lakini pia naomba ujiandae sasa hivi, kuna mtu anataka uje uonane naye hapa. Jamaa akawa ameondoka pale. Basi Tamara akajiandaa chapchapu akatoka. Akakuta Fred kamleta, huyu ni wedding planner, yani mtu ambaye anashughulika na mambo ya harusi. Jamaa akamwambia Tamara kuwa nimemleta huyu ni mtaalamu wa mambo ya harusi. Nataka mkae chini mpange kuhusiana na harusi ambayo tunatarajia kufunga mimi na wewe hivi karibuni. Sasa jamaa akawa anaongea pale kwa mahaba mazito kweli kweli kwa Tamara, kitu ambacho Tamara alikuwa aoneshi ushirikiano wa aina yoyote ile. Sasa jamaa akataka kuondoka pale, akamsogelea Tamara akamwambia, ole wako niaibishe. Jamaa akawa ameondoka pale. Tamara akakaa pale kuzungumza na ule mtaalamu. Sasa yule wedding planner akaanza kusema, da, umepata mme aisee, umebahatisha mwanaume anakupenda kweli kweli, aishi kukusifia muda wote. Tamara yuko kimya tu. Angelijua. Siku moja Tamara akiwa katika maisha zake akawa amekutana na Mr. Photographer hapa, yule mpiga picha. Sasa jamaa akamwambia Tamara kuwa unajua zile picha ambazo nilikupiga nilizituma kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kuna kampuni moja hivi ambayo inajihusisha na mambo ya modeling, ikawa imekuona na ikapenda ifanye kazi na wewe. Wamenitumia email na wameniambia kuwa wanahitaji kukutana na wewe kwa mazungumzo zaidi. Tamara akapiga picha haraka haraka, akaona kabisa Fred hawezi kukubali jambo hilo. So akamwambia mchizi kuwa mimi nashukuru sana kwa hicho ambacho umenitaarifu, lakini naona kabisa hakitawezekana, mme wangu mtarajiwa hawezi kukubali. Jamaa ilimkata kweli kweli. Lakini huo ndo ukweli, Fred hawezi kukubali Tamara akaenda huko kwenye mambo ya modeling. Lakini baada kama ya wiki moja kupita, siku moja Tamara akampigia Mr. Photographer simu akamwambia, nimekaa chini nimetafakari, nimekubali kufanya kazi ile ambayo ni taarifu ya mambo ya modeling. Mr. Photographer alifurahi kweli kweli kwa ile simu ya Tamara ise. Basi kesho yake Tamara akaibuka hapa kwa Mr. Photographer, wakaanza kazi rasmi ya kupiga mapicha mengi sasa ili kuyapeleka huko kwenye hiyo kampuni. Piga picha nyingi sana pale. Wakatumia muda mrefu kweli kweli wakiwa pamoja. Baadaye wako hapo wanazichambua zile picha huku akiwa anapata sambusa na stori nyingi kama zote. Tamara akijaribu kumsimulia mchizi kuwa sisi tulikuwa tunauza sambusa na nini. Sasa katikati ya story wakajikuta kama hisia zinataka kuwazidia hisia. Wakajikuta kama wanataka kukisi pale.
Lakini wote wakawa wanajizuia, wanaendelea kula sambusa, wanaendelea kufanya kazi. Sasa Tamara kushika simu yake hivi kuangalia saa 2 za usiku aisee. Kuanzia asubuhi yuko pale. Alikimbia kweli kweli kurudi nyumbani. Alipofika nyumbani leo Fred akamtembezea kipigo kweli kweli. Tamara alilia kweli kweli. Mateso ni kama yote kila siku anayapitia aisee. Fred ni mbabe kinyama. Jamaa anasema niliwatoa kwenye shida we na wazazi wako nikakusomesha, alafu leo unaletea ujinga. We ni mtumwa wangu mimi. Unatakiwa ufuate kila ambacho nakueleza na si vinginevyo. Palipokucha asubuhi, licha ya Fred kumpiga sana usiku Tamara, jamaa akamletea breakfast kitandani. Hapa Tamara alikuwa bado kalala. Jamaa akamwamsha akamwambia, baby, nimekuletea breakfast. Tamara akasema mimi sijisikii kula. Jamaa alimkaba, akamwambia unasemaje? Nimesema kula chakula. Tamara akasema sawa. Jamaa likamwachia alafu likatabasamu likasema good, very good. Baadaye jiandae tuenda kufanyiwa masaji. Do, Fred ni mbabe kweli kweli, na Tamara anatakiwa aishi kwa kufuata maelekezo na si vinginevyo. Baadaye Tamara akawa ameenda kule kwa Mr. Photographer. Sasa amefika hapa, Tamara ana huzuni kweli kweli, amevaa bonge la miwani. Jamaa akauliza vipi Tamara, uko sawa? Jamaa akashtuka kuwa kwenye miwani ile Tamara kaficha kitu. Kumvua ile miwani, Tamara na makovu balaa. Jamaa akauliza mume wako ndo kakufanya hivi? Lakini Tamara hakuongea kitu aisee. Do. Lakini kuanzia hapo mchizi ndo akaelewa kuwa Tamara kumbe anapitia shida sana kwenye mahusiano yake. Usiku Tamara akiwa hapa amelala na Freddy, huku Mr. Photographer anapiga kweli kweli simu kwa Tamara kutaka kumjulia hali. Sasa Fred alikuwa hajalala, akashika ile simu ya Tamara, nani anapiga usiku huu? Kufungua kuangalia, jamaa ndo anatuma meseji kule, anasema nahitaji kukuona please, nina wasiwasi sana kuhusu wewe, naomba kesho uje studio tafadhali, please, naomba urespondi. Sasa Tamara kalala, mume wake ndo ana ile simu. Sasa leo Tamara kazi anayo. Mchizi akamwamsha, akamwambia una mahusiano gani na yule mpiga picha? Tamara alishtuka. Akasema yani mimi nakulisha na kuvisha na kufanyia kila kitu, bado unaenda kupakuliwa na wanaume huko nje, sio? Jamaa akamkaba kweli pale Tamara, akamwambia wewe umeshakuwa punda wa kupakuliwa na kila mtu huko nje. Sa leo nitakuonesha mtu halali wa kukupakua ni nani. Jamaa akafungua pale zipu, kilichofuata mtoto wa kike alipiga kila aina ya ukunga, lakini hakuna mtu aliyemsaidia usiku ule aisee. Palipokucha saa 12 za asubuhi, Tamara kuondoka kwenda kwa Mr. Photographer. Amefika hapa mtoto wa kike ana huzuni kweli kweli. Mchizi akamchukua akampeleka chumbani kwake aisee. Huku nyumbani Fred anamuuliza mama mkwe, Tamara uko wapi? Mama anasema mimi sijamuona. Jamani, si mmelala wote? Fred anatoka kwa mlinzi anamuuliza Tamara umemuona? Mlinzi anasema ndiyo, ametoka saa 12 za asubuhi. Fred akajua hajaenda popote tofauti na kwa Mr. Photographer. Akaibuka kwa Mr. Photographer anaita Tamara, Tamara. Mr. Photographer akatoka hapa akamuuliza vipi mzee? Jamaa akasema najua Tamara yuko humu, naomba atoke tafadhali. Mr. Photographer akasema una uhakika? Huwezi kuja kwangu napiga makelele unavyojisikia mzee. Fred akasema unajua mimi ni nani? Jamaa akasema sijui, lakini huwezi kuja kwangu napiga kelele unavyojisikia. Ondoka ndani kwangu. Nitakufanya chochote kibaya na hauna cha kunifanya kwa sababu uko ndani kwangu. Fred akaona kweli bwana. Akamwambia sawa, naondoka, ila nitakuonesha utajuta kwa hiki ambacho umekifanya. Jamaa akaondoka pale. Tamara akatoka akamkuta Mr. Photographer hapa da. Akajisikia vibaya kweli kweli, akamwambia naomba unisamehe sana kwa hiki ambacho kimetokea. Mr. Photographer akasema hakuna shida, kuna shida kabisa. Basi akarudi chumbani. Mpaka nyakati za usiku Tamara bado yuko hapa hapa kwa Mr. Photographer, ameamua kulala hapa hapa kwa mchizi aisee. Sasa mchizi akamwambia kuwa wacha nikalale sebreni kwenye makochi, lakini Tamara akasema hapana, tulale tu wote hapa hapa chumbani. Sasa mchizi akaona mtoto wa kike bado hayuko sawa, kwa hivyo hawezi kuseksi naye na nini, akaona wacha ashuke chini alafu mtoto wa kike abaki pale kitandani. Basi ikawa hivyo, Tamara akampa mchizi blanketi ili asipigwe baridi sana, alafu yeye akabaki pale kitandani kajikunyata. Kumekucha asubuhi, Tamara akaenda kwa wazazi wake. Fred kashawafukuza pale nyumbani. Sawa, wamerudi kule walikokuwa wanaishi zamani. Tamara bwana amefika hapa, mama sakaanza kumkaripia Tamara. Tamara, ndo umefanya nini? Mbona huna akili wewe? Babako ni mgonjwa, atasaidiwa na nani? Sisi wenyewe maisha magumu. Akaongea maneno mengi kweli kweli. Lakini Tamara akamwambia mama, wewe ni mtu aina gani wewe? Yaani babangu asingekuwa mgonjwa usingeniona katika maisha yako yote.
Ningeenda mbali ambako usingenitia machoni mwako tena mpaka unaingia kablini. Shukuru Mungu babangu ni mgonjwa. Basi Tamara akawa ameondoka pale kwenda kwa Fredi kufata vitu vyake. Amefika kwa Fredi, mlinzi anamwambia nimeambiwa usiingie ndani. Sasa wakiwa pale Fredi nendo anarudi nyumbani. Tamara akamwambia naomba mlinzi wako anifungulie geti nichukue vitu vyangu. Mwambia kumbe una vitu vyako hapa? Wewe ulikuja hapa una kitu eti. Kila kitu ambacho uko nacho nimekinunua mimi. Mchizi bwana akafata zile nguo akazipiga moto mbele ya Tamara ise. Ah! Mchizi mkorofi kweli kweli. Basi Tamara akawa ameondoka pale. Akaenda moja kwa moja mpaka kwa Mr. Photographer. Amefika hapa akakutana na bonge moja la habari. Naambiwa kuile kampuni ambayo ilihitaji kufanya naye kazi mambo ya modeling imetoa pesa $10,000 kwa ajili ya Tamara ise. Da, kibongobongo milioni kama 26 na kitu hivi. Aise, ilikuwa ni furaha sana kwa Tamara. Wakakumbatiana pale na nini na wakashindwa kabisa kuzuia hisia zao, wakajikuta wanakisi tu. Makisi akatembea pale na nini, ndo hivyo rasmi wakaingia na kwenye mahusiano ya kimapenzi aise. Mr. Photographer kumbe bwana baba yake ni mtu mwenye cheo kikubwa sana kwenye jeshi la polisi. So mchiza akampigia simu babake na kumuomba mtie mbaloni Fred kwa kila ambacho alimtendea Tamara. Fred akiwa hapa hana hili wala lile, maskari wanakuja wanamshika ise. Jamaa anafoka kweli kweli, anasema unajua mimi ni nani? Kumbe bwana ukiwa mkubwa kuna wakubwa zaidi yako. Mchizi ndo hivyo akaenda kujibu kesi ambayo inamkabili.